Inasemekana chanzo cha kutokea moto huo ni hitilafu ya umeme, ambapo mbali ya kusababisha kifo cha mtoto huyo, pia kumeleta hasara kuungua kwa vitu mbalimbali vilivyokuwamo ndani ya nyumba hiyo ambayo inamilikiwa na ndugu Hamisi Salum. Mmoja wa shuhuda wa tukio hilo, ndugu Kombo, amesema wakati ulipozuka moto huo, mtoto huyo alikuwa amelala ndani ya nyumba hiyo.
Imekuja kama saa 12 kasoro hivi, kama saa 1 kasoro, na tulikuta kwamba kusikia kelele za moto na tukabahatika kuwapigia faya, na alhamdulillah kuchelewa kufika, wamekuja mapema, tumewahi, tukasaidia saidia nao, tukasaidia kuzima moto. Chanzo cha moto huu ni shoti ya umeme.
Askari wa kikosi cha zimamoto na uokozi walifika katika tukio hilo na kufanikiwa kuuzima moto huo na kuwataka wananchi kuwa waangalifu pamoja na kuripoti matukio ya moto mapema.
Tukio hili limetokea majira ya saa 12:30, na sisi kama kawaida tunavyokuwa tunazungumza kwamba wananchi tujitahidini sana kupiga namba ambayo inatumika ni bure sasa hivi ni 114.
Dr. Msafiri Marijani amekiri kwa kupokea maiti ya mtoto huyo na kumfanyia uchunguzi na kuwakabidhi wazazi wake kwa mazishi.
Mnamo majira ya saa 2:30 asubuhi tumepokea mwili wa mtoto mwanamume akikadiriwa kuwa na umri wa miaka 3.5 hadi 4. Vibaya, ikisemekana kwamba alikuwa kwenye nyumba ambayo iliwaka moto ghafla. Kwa hiyo huyu mtoto akashindwa kutoka.
Nikiripoti Fatma Mzee wa ZBC.